Leo ni siku yetu ya maombi na tutaangalia neno na baadaye tutaenda kwenye maombi. Na nitasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 23 ni pamoja na mstari wa 24. Biblia inasema vitu vyote ni halali. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Kwanza anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Kuna kufaa, alafu anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Kuna kufaa, kuna kujenga. Kwa hiyo tunaona hapa kuna vitu viwili ambavyo ndio twapaswa kuviangalia, ya kwamba hivi vitu ambavyo vinasema kwamba ni halali ni vitu gani? Anaposema kwamba vitu vyote ni halali, ina maana kila kitu kinachoonekana katika macho yetu ya damu na nyama ni halali, sawa kwa matumizi ya kibinadamu, kwa sababu vipo kwa ajili ya kutumika. Lakini anaposema kwamba sio vyote vinavyofaa, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatumika, vinatakiwa vitumike kwa sababu fulani fulani, ama vinatakiwa vitumike na watu wa aina fulani, vinatakiwa vitumike kwa misingi fulani. Kwa hiyo sasa ndio Biblia inasema kwamba sio vitu vyote vinavyofaa. Kwa mfano, dawa zinafaa kwa ajili ya kutibu. Kwa hiyo mtu akiwa mgonjwa anatumia dawa. Lakini je, kwa hiyo dawa ni halali. Lakini je, dawa inafaa kwa mtu aliye mzima? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mfano huo unaonyesha kwamba kweli sio kila kitu kinakuwa kinafaa kwa ajili ya matumizi, pamoja na kwamba vyote vina uhalali vya kutumika, sawa sawa na Paulo alivyosema hapa. Na anavyoendelea kusema kwamba sio vitu vyote ambavyo vijengavyo, kwa maana sio vitu vyote vinajenga, kwamba vitu vyote ni halali lakini sio vitu vyote vinajenga, kwamba kama vitu vipo, kuna vingine vipo na vinaonekana ni halali na kweli ni halali, lakini vingine matumizi yake vikitumika visivyo, ama vikitumika kwa wakati usio, ama vikitumika na mtu asiye, ina maana vitasababisha uharibifu kwa mtu huyo. Kwa mfano, Mungu katika Mwanzo sura ya 2 alipompa Adamu mke, kwa maana Hawa, akamwambia wazaane, kwa maana sasa watakuwa na uzao. Kwa hiyo ukiangalia, ili waweze kuwa na uzao, ina maana wataishi kama mume na mke, watafanya tendo la ndoa, watazaana, watoto wataendelea nao, wataendelea, wataendelea, wataendelea. Lakini sasa unakuta kwamba tendo lile lile ambalo ni halali kwa watu wa ndoa sio halali kwa watu ambao sio wa ndoa, ama vinasababisha uharibifu kwa wale ambao wanaovitumia visivyo. Kwa mfano, binti ambaye labda anasoma ama ndio hajaolewa, tunaweka kwenye nini moja, akaingia kufanya tendo hilo akiwa bado mdogo, ina maana kwamba tendo hilo linaweza kumsababishia uharibifu, kwa maana kama anasoma atabeba mimba na masomo yatakatika. Kwa maana hivyo ni kwamba kitu hicho hicho ambacho Mungu amekiwekea uhalali, ila kwake yeye ambaye amekitumia visivyo, vimebomoa maisha yake na badili ya kujenga. Kwa hiyo sasa chochote ambacho nakitumia ambavyo sivyo, kwa maana ni halali, lakini kwa chakula ni halali, lakini ukila sana unavimbiwa, unaona, na matokeo yake yanakuletea wewe shida. So maji ni halali, lakini maji hayo yanaweza kukupeleka na ukafa. So kila kitu kimebeba uhalali wake, lakini pia kinahitaji tahadhari. Tahadhari kwa maana kwamba vikitumika visivyo, ina maana kwamba vinaleta uharibifu kwa mtu.
Na hii inatufundisha nini? Inanifundisha kwamba natakiwa niwe makini katika kufanya upembuzi, yani kuchambua na kuwa makini kuangalia nini ambacho ninachotakiwa kukifanya ama kukitumia na ni kwa wakati gani. Kwamba sio kila kitu ambacho nitakachokiona kitakuwa kinanitengenezea mimi uhalali wa kuvitumia, hapana. Kwa hiyo natakiwa nihakikishe kabisa kwamba natengeneza mazingira ya kuhakikisha kila kitu ambacho nakiangalia na nataka kukitumia niwe nimetafuta uhalali wake katika kujenga, yani kwamba katika faida na katika yale matumizi ambayo nitakayoyatumia, pamoja na kwamba yanakuwa na uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natakiwa kufanya upembuzi wa kila kitu kinachokuja mbele yangu. Kwa nini? Kwa sababu sio kila kitu kinafaa, japo vitu vyote ni halali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha matatizo katika maisha yangu na nisipokuwa makini, kwa sababu inategemea vitu hivyo vimebeba nini ndani yake. Kwamba kila kitu ni halali, lakini kila kitu kimebeba kitu ndani yake, na hicho ambacho kimebebwa ndani ndicho ambacho kinakuja kuleta faida ama hasara kwangu, ama kinakuja kujenga ama kuharibu kwangu, ama kunakuja kuinua ama kubomoa kwangu. Kwa hiyo sasa natakiwa niwe makini katika kuangalia kwamba kabla sijajiingiza kufanya kitu chochote, niwe makini na hicho kitu katika kutaka kujua faida yake ni nini katika maisha yangu, hasa sisi ambao tuliookoka. Maisha yetu ambayo tuliookoka ni maisha ambayo yanahitaji kubeba umakini wa hali ya juu, kwa sababu vitu vinavyoonekana ulimwenguni ni vingi na vinaonekana kweli vinafaa na vipo na vinafaa, na kila mmoja anavitumia, wenye kufaidika navyo wanafaidika navyo, lakini inategemea katika mazingira yapi, kwamba huyu mtu anayefaidika na kitu hichi yeye yuko katika mazingira yapi na ni nani. Kwa mfano, mtu wa duniani ambaye hajaokoka anaweza akafanya kitu ambacho ni makosa mbele za Mungu na akafaidika, lakini je, kitu hicho kimejenga nini kwake? Kimeenda kubomoa maisha yake, kwa sababu ile tu kitu kile kuwa nje ama kikuwa kwamba sio cha mapenzi, akisimami ama akitokana na mapenzi ya Mungu, tayari kimeshajenga uharibifu katika maisha yake. Sasa sisi ambaye tuliokoka tunapaswa kuwa makini sana, na hii inatakiwa tujitengenezee mazingira ya kuepuka mfumo wa kuiga. Yaani hakikisha kabisa kama kuna mtu unayetakiwa kumuiga na kitu unachotakiwa kuiga ni neno la Mungu. Yaani unatakiwa kuhakikisha kwamba maisha yako yanasimama na neno la Mungu ili kuweza kupata kile ambacho kujua actually, sio kupata, kujua ama kuingiwa na kupata ufahamu kwamba ni nini ambacho kinanifaa mimi, kwamba hiki kinafaa kwetu sisi, kwa sababu sisi kama wana wa Mungu viko ambavyo vinatufaa sisi ambavyo unaweza ukasimama katika hivyo ama unaweza ukavitumia hivyo kulingana na jinsi ambavyo vilivyoachiliwa. Kwa hiyo, kwa sababu gani? Kila kitu ambacho tunachosema kwamba kina uhalali, lakini sio vyote vinafaa na sio vyote vinavyojenga, ni kwamba chochote ambacho kinachoonekana katika ulimwengu huu kimebeba lengo, kimebeba malengo, na yale malengo yaliyobeba inategemea, ndio sasa inakuja kuleta uashirio kwamba kitu hicho kimetokana na nini na kimetoka wapi. Kwamba kama kimetokana na Mungu kitakuwa kimebeba malengo ya Mungu, na kama kimetokana na shetani kitakuwa ndani yake kimebeba malengo ya shetani. Kwa hiyo sasa mimi ninapokuwa makini katika kuchambua na kupembua, hapo ndipo nitakapoweza kujua nini kinanifaa mimi. Kwa hiyo nini ambacho hakinifai. Sio lazima kwamba kila kitu ambacho anasema kila mtu basi lazima na mimi niweze kukipokea, hapana. Nakaa lazima nikae niangalie kwenye neno linanitaka mimi kufanya nini, neno linataka mimi niishi vipi. Kwa hiyo unakuta vitu vinakuwa vimebeba malengo yake, na hivyo vitu ambavyo na haya malengo ndiyo sasa yamebeba hatima ya mtu. Malengo ama lengo lililoko ndani ya vitu hivi ambavyo tunavyoambiwa kwamba kila kitu ni halali.
Ndani yake ama lengo hilo ndio limebeba hatima yangu. Kwa hiyo sasa kama mimi nitachukua kwamba kitu hichi ni halali, kwa hiyo na mimi nakiishi, lakini bila kutaka kujua kwamba lengo lililoko ndani ya kitu hicho ambacho nataka kwenda kukifanya, kukitumia ni lengo gani, hapo nitajikuta nimeharibu, nitajikuta nimeharibikiwa, kwa sababu nitakuwa najitengenezea hatima ambayo sio ya Mungu. Na nikishajitengenezea hatima ambayo sio ya Mungu, kwa sababu niliona tu kwamba kitu hichi kinafaa, basi nitajikuta matokeo yake maisha yangu yataweza kuishia mahali ambapo ni pabaya. Na hii inatakiwa tuwe makini sana sisi ambao ni wana wa Mungu. Hilo ni la kwanza. La pili, kila kitu ambacho tumeona kwamba kina uhalali, lakini sio vyote vinavyofaa na sio vyote ambavyo vinavyojenga, ina maana kwamba vimebeba makusudi ndani yake. Yaani kila kitu kinakuwa kina makusudi. Sasa swali linatakiwa kutafuta ni kusudi la jambo hili ni nini? Kwamba hata kama natakiwa kufanya kitu, lazima nitafute kusudi lake ni nini. Na katika kutafuta kusudi lake sasa ndipo pale inatakiwa kuangalia kwamba kusudi la hili ninalotaka kufanya lazima liwe limebeba makusudi ya Mungu. Unaona? Lazima liwe limebeba makusudi ya Mungu, kwa sababu kama halijabeba makusudi ya Mungu ina maana kwamba halifai, halitafaa kwangu. Hata kama linaonekana kwa macho ya damu na nyama kwamba lina uhalali wa kufanyika, lakini kwangu halitafaa na kwangu halitajenga chochote. Ndio ukisoma katika Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 9, nyuma ya hiyo sura ya 10 mstari wa 19, Paulo anasema hivi: maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale walio chini, ili niwapate wale walio chini ya sheria, ili niwapate wale walio chini ya sheria, kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Unaona? Sasa tunamwona huyu Paulo anaanza kuangalia vitu vyote ili niweze kuviishi, kuvitendea kazi, kuvifanya vina uhalali kwangu. Lakini sasa alianza baada ya kufanya upembuzi wake, akaona kwamba nini kinafaa. Kwa hiyo akaona okay, mimi sio kwamba siko chini ya sheria, sio kwamba sina sheria, nina sheria. Sio mimi, sio kwamba niko chini, hapana, mimi niko juu. Lakini ili niwapate sasa watu, inabidi nijifanye kama ambaye niko chini ya sheria, ili sasa niweze kuwapata wale. Kwa hiyo aliangalia vile vitu vilivyo halali lakini vinavyofaa, ndio yeye akavitendea kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati mwingine ili uweze kutendea hivyo vinavyoonekana kwamba vinafaa, lakini vinaonekana vina uhalali lakini vinafaa, ila kwa watu wengine vinaonekana kwamba havifai. Ni lazima hapo sasa kuna gharama ambayo mtu lazima utailipa, na hiyo gharama ndio hiyo ambayo sasa inakuwa tayari umeshaangalia malengo na umeangalia makusudi. Kwamba Paulo aliangalia kwamba okay, mimi kuishi kwangu Lengo la mimi kuishi ni nini? Kusudi la mimi kuishi ni nini? Kwa hiyo alipokuja kuona kwamba lengo la yeye kuishi ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kusudi la yeye kuishi ni kwa ajili ya Kristo, akasema nitashuka ili niwapate wale wa hali ya chini bila kujali, hata kama wataniona kwamba mimi sifai, lakini na nionekane hivi, lakini najua lengo langu ni nini katika hilo, kwa sababu nafanya kile ambacho kinafaa. Kwa hiyo hapo panahitaji hekima. Kwa hiyo na sisi wana wa Mungu, hiyo ndio hekima tunayotakiwa kutembea nayo. Unaweza yani hekima hiyo ni ile ambayo inaweza ikamfanya mtu akaacha kitu cha thamani akafuata kufanya kitu ambacho hakina thamani, lakini tayari anajua lengo ni nini na makusudi ni nini. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo tunatakiwa kufanya. Ndio maana hii ni tabia ambayo Mungu alikuwa nayo, na yeye ndio ameianza hiyo tabia, kwa sababu aliangalia, yeye ni Mungu mwenye enzi, ni Mungu mwenye mamlaka, Yeye ni muumbaji, ametuumba, lakini afike mahali na kuona kwamba okay, mimi kubaki huku mbinguni na wanadamu wote kuangamia bado ni halali, maana walikosa. Unaona? Ni haki yao, ni haki ya mwanadamu kupotea kwa sababu alikosa. Kwa hiyo katika hilo Mungu akawa bado ana haki, ana uhalali katika kufanya hivyo, lakini akaona kwamba hapana, yafaa mimi kuacha enzi na mamlaka niende nikawachukua hao watu niwalete tena mikononi mwangu. Kwa hiyo akaangalia kile kinachofaa, na alipotazama kinachofaa ndiposa akaamua sasa kuingia katika kuondoka katika enzi yake na kuingia katika ulimwengu wa damu na nyama, avae mwili wa kibinadamu ili aweze kuingia sasa na kujichanganya kwenye dhambi, ili sasa aweze kufanya kile kinachofaa. Unaona? Kwa hiyo kubaki kwake mbinguni kulikuwa ni halali yake, na sisi kupotea ilikuwa ni halali yetu, lakini aliangalia kile kinachofaa na kinachojenga. Kwa hiyo katika hilo tunaona kabisa kwamba leo hii sasa sisi tumepata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu aliona vyote vile ambavyo angefanya vilikuwa ni halali kwake, lakini aliangalia vitu viwili tu, nini kinachofaa, nini kinachojenga. Kwa hiyo na sisi tuwe na mtazamo huu, tusifanye tu vitu, tusiende tu, tusiangalie tu, tukakimbizana na vitu ambavyo hatujui tunaenda wapi. Kwa hiyo lazima tujue faida ya kile tunachokifanya ni nini, kwamba faida yangu, kwa mfano tumeokoka, mimi kama nimeokoka lazima nijue kwamba ni nini kinachonifaa ili niweze kujua faida ya wokovu wangu ni nini, kwamba faida ya wokovu wangu ni ufalme wa Mungu. Je, hivyo ambavyo ninavyokwenda navyo nikifikiri ni halali kwangu vinanifikisha kwenye ufalme wa Mungu? Kama havinifikishi, natakiwa nianze kukaa chini sasa na kuanza kufanya upembuzi na kuangalia ni kipi kinachofaa. Unaona? Kipi kinachofaa? Kwa hiyo kile kinachofaa ndicho sasa mimi nikifanya. Na nikifika mahali pa kuona hiki ndicho kinachofaa, ndio mimi sasa nikifanya, nitaanza kujikuta naanza kupingana na ulimwengu. Nitaanza kujikuta naanza kutoka nje, naanza kukaa pembeni na ulimwengu, kwa sababu ili niweze kuangalia kile kinachofaa na kukifanya, nitabidi nitoke katika kutazama vitu vyote na kuviona kwamba ni halali. Pale ndio nitaanza kuona hiki sio halali, hiki ni halali, hiki sio halali. Kwa hiyo nitaanza kuchambua na kuchagua. Na pale mahali sasa umakini wa maisha yangu utaanza kujitokeza kwenye kuishi. Sitafanya vitu tu kwa sababu ninafanya. Nitakubali kulipa gharama kwa sababu naijua faida ya gharama ninayolipa. Nitakubali kuacha vitu vyote, lakini nisimame kwa ajili ya Kristo, nisimame kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu najua faida ya kusimama katika hili. Lakini mwingine haoni hiyo. Yeye anaona kila kitu ni halali. Nikienda hivi, nikifanya hivi, hata siku ya ibada nikiona kwamba mimi nitaenda tu nitafanya hivi, ni halali. Ni halali ya mtu na hakuna mtu anamzuia. Lakini swali linakuja, je, inafaa kufanya hivyo? Jibu ni hapana. Sasa unarudi sasa kwenye kanuni za Mungu, ndio unakutana na majibu kwamba ni hapana. Kwa sababu kama Biblia inasema kwamba tuifanye siku ya Mungu, kama Biblia inasema tusiache kukusanyika, na kama yeye kila siku alikuwa anakaa hekaluni anafundisha, tena Yesu alikuwa anafanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Sisi hatufanyi kila siku. Kwa hiyo hatusemi kwamba basi kila siku, kila siku, kila siku ndio hivyo, lakini je, hata zile siku ambazo tunazotakiwa kufanya hivyo, basi na tufanye kwa uaminifu, kwamba sasa tunaangalia tuone kwamba hii ndio inayofaa, na kama hii ndio inayofaa na ndio inayojenga maisha yangu ya kiroho Na hata maisha yangu ya hapa duniani, basi nitafute ninavyoweza kuyatengeneza mazingira yangu kwamba yafae katika hili. Hata kama ni kukimbizana, tukimbizana. Yaani mimi ninapofika kwamba ni siku za ibada ama ni siku kama hivi, najua saa fulani natakiwa hapa kwenye ibada, mimi siangalii nani anakuja, nani sijui nani sijui nini. Mimi tayari nakuwa najipanga kwenye zamu nikiwa peke yangu. Nakuwa tayari naona kama ni mimi ndio ninayetakiwa kwenda pale na si mwingine yote. Ni mimi ndio natakiwa kwenda kufundisha na si mwingine yote. Kwa hiyo hata nikifika hapo mimi ndio natakiwa kwenda kuongoza na si mwingine yote. Kwa hiyo hata nikifika hapo kwamba hakuna mtu, kuna mtu, najua kwa sababu nishaona kwamba hicho ndicho kinachofaa, nitaweza kukifanya. Kinyume na hapo nitashindwa. Wakati mwingine mtu ataangalia aseme, ah, mbona hata watu wenyewe hawapo, mbona hata sijui na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba unajikuta kumbe katika kutazama vile unaona, ah, kumbe ni halali yangu pia mimi kutokuwepo kwa sababu wengine pia hawapo. Lakini kumbe sio halali yako kwa sababu haifai kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sisi kama wana wa Mungu tuliangalie, na pia ninaamini kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine hata kule nyuma kuna jinsi ambavyo tulishaenda hivyo. Ninakumbuka kuna wakati fulani nikawa naumia moyoni, naumia moyoni, naumia moyoni, mwisho nikasema ah, mpaka Yesu akaniambia, si mimi ndio nilikuita yeye. Aya, simama uhubiri, simama uhubiri huyo. Nikaanza kuhubiri hata kama hakuna mtu ndani ya kanisa. Mimi nikawa naangalia muda. Kwa sababu gani? Nimeona kila kitu kweli ni halali, lakini muda wa Bwana ndio unaofaa. Kwa hiyo nikawa naangalia ule muda ambaye natakiwa kufanya nini. Nikasema kuwe na mtu kusiwe na mtu, mimi nitafanya. Kwa hiyo nasimama kwenye zamu yangu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo tunavyotakiwa kuwa nayo. Kwamba wewe mwenyewe, mimi nimesema kwangu kwa sababu ya nimetoa mfano huu, lakini unaangalia wewe mwenyewe pia katika maisha yako nyumbani. Unaangalia pia maisha yako katika ya kiroho yanasimamaje. Ni ukiwekwa kwenye mizani utaona kwamba kila kitu ndio kimechukua nafasi kubwa, ama ni yale yanayofaa na yanayojenga ndio yanayochukua nafasi kubwa. Kwa hiyo ukianza kuona kwamba yale ambayo, yani vitu vyote kwako vinaonekana kwamba vinafaa ama vinaonekana ni halali, ina maana kwamba kuna tatizo mahali, inabidi utengeneze mazingira ya kuanza kuchambua. Yaani uanze kuchambua uone kwamba ni nini ambacho kinafaa. Na ukishaona nini ambacho kinafaa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya faida ya ufalme, kwa ajili ya maisha yako pia ya milele, basi pale utaanza kuwa selective, yaani utaanza kuwa na uchaguzi kwamba hiki kinanifaa nifanye na hiki naweza nikakiacha kwa sababu hakina faida na mimi ya umilele, kwa sababu tumeokoka na hatuna kitu kingine tunachochuchumilia isipokuwa ufalme wa Mungu. Kila chochote ambacho tunachofanya, ndio maana hata kama nafanya nini nifanye katika Bwana. Kwa maana ni kwamba hata kama ni biashara nitakuwa nafanya, nihakikishe kabisa kwamba kile ambacho ninachokifanya kitakuwa na faida ya mimi kule mbele katika ufalme wa Mungu. Nisiangalie tu kwa ajili ya hapa, hapana. Kwa hiyo neema Mungu iweze kutosha katika kutambua haya ambayo Bwana ameweza kutufundisha kwa uchache, na mpaka ameweza kusema na sisi haya. Naamini kabisa kwamba tunalo jambo la kwenda nalo mbele za Bwana ili kuweza kumwambia Bwana ni kweli inawezekana labda mimi nilikuwa naona kila kitu ni halali na naweza kufanya, na ndio maana wakati mwingine nakosa kiasi, kwa sababu kukosa kiasi kunatokana na hiyo kuona kwamba kila kitu ni halali. Kwa hiyo nafika mahali mtu anakosa kiasi, anapitiliza mpaka anafika mahali anafanya vitu mpaka inakuwa havipendezi mbele za Mungu na havipendezi pia hata mbele za wanadamu. Lakini tuweze kutambua hilo na ili tuweze na kukua, kubeba nidhamu, kwa sababu nidhamu haiwezi kuja bila kuweza kutembea katika misingi hii ambayo tunaosema. Utaanza kutembea na nidhamu yako ambayo nidhamu itakuwa inakuongoza kuona kwamba mimi imradi hiki akifai na hakitanipa faida yoyote mbele za Mungu, hata mkinilazimisha nifanye mimi nitasema sifanyi. Labda munipe sababu kwa nini nifanye, na hiyo sababu lazima iwe inalenga ufalme wa Mungu. Faida gani mimi nitapata katika hilo? Kwa hiyo mimi sitaki kuchosha nafsi yangu, sitaki kujichosha na mambo mengi ambayo hayana faida na mimi. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha katika kuelewa haya na kuyaishi pia. Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu. Kwanza kabisa tutamwambia Mungu kwamba aturehemu pia, kwa sababu kuna wakati tutakuwa tulienda katika sura hiyo na bila kujua tukajikuta kwamba tumejichanganya, tumejikuta unajua unaenda unaenda unajikuta hapo mbele umeshajigonga na ukuta, umekwama, unaona unaanza tena kurudi nyuma, unaanza. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo labda tumekuwa tukiyaishi, lakini sasa tunataka tuingie katika ule umakini na kuwa uangalifu katika kuwa na mtazamo wa kuweza kuangalia nini ambacho kinachofaa kwa ajili ya maisha yangu Ya sasa na ya umilele. Nini kinachojenga maisha yangu ya sasa na maisha ya umilele? Kwamba hivyo vitu vili lazima vibalance, kwamba nitajenga nini katika maisha, kitu hichi ninachofanya kinanijenga nini katika maisha yangu ya sasa na maisha ya milele. Lazima viwe vinaoana na viende pamoja. Kwa hiyo tutakwenda kusimama leo, tutakwenda kumwambia Mungu kwamba yamkini kuna siku nilienda katika hivyo nikaona vitu vyote vinafaa, lakini leo Paulo amesema na mimi katika Wakorintho sura ya 10 mstari wa 23 na wa 24 ya kwamba sio kila kitu kinachofaa kwamba sio kila kitu ambacho ni halali kwamba kinafaa. Viko vitu ambavyo pamoja na kwamba vinaonekana kwamba vimebeba uhalali ndani yake, lakini havifai. Ili sasa tutamwambia tu Bwana aturehemu katika hilo, alafu sasa tutamwambia Bwana atupe neema ya kupambanua ili tuweze kutambua vinavyofaa na vile ambavyo vinavyojenga. Unaona? Kwa hiyo hapo anasema mtu asitafute, huo mstari wa 24 anasema mtu asitafute faida yake mwenyewe. Asitafute faida yake mwenyewe, hali ya mwenzake. Unaona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hiyo tunaosema kwamba unaweza ukaona kila kitu kinafaa, lakini kwa sababu umeangalia faida yako, na hapo panabeba ile roho ya ubinafsi. Lakini sasa unaona kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, lakini kwa faida ya wengine. Paulo ndo huyo alijifanya kwamba hafai, lakini alikuwa anafaa, ila aliangalia faida ya ufalme, na hiyo ikampa credit, ikampa nafasi, na leo hii amekaa yuko mbinguni, kwa sababu kuna wakati aliangalia yapi ambayo yanayofaa. Kwa hiyo tuwe makini katika maisha yetu tunaoishi. Hatuishi mara mbili, tunaishi mara moja tu, na kuishi kwetu ni sasa. Na kwa sababu kuishi kwetu ni sasa, ndiyo yale ya maisha yetu ya baadaye yanatakiwa yatengenezeke katika sasa. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tumwambie tu Bwana atupe neema ya kutambua hilo, alafu atufungue macho ili tuweze kutambua na kuyaishi hayo. Amen. Tusimame. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako Baba, Baba wa mbinguni, Baba tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaileta mioyo yetu mbele zako Mungu Baba, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, Baba tuko mbele zako Baba, Baba wa mbinguni, Baba tupo mbele zako Baba, Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Hebu kila mmoja mbele za Bwana akamwambia Bwana, nirehemu Bwana, mahali ambapo niliangalia vitu vyote nikaona vinafaa kwangu, hata wakati mwingine nikafika mahali pa kukosea, nikavuka mipaka.
Bwana, naomba rehema zako. Mungu wangu na Baba yangu, niko mbele zako, tunakusihi kwa rehema zako, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, tunajiachilia mbele zako Baba, tunahitaji rehema zako, mfalme wa amani. Tazama jinsi ambavyo katika maisha yetu yako mambo ambayo tumetembea nayo Bwana, yako mambo ambayo tumeishi kwayo Baba, yako mambo ambayo yameonekana kwetu kwamba yanafaa, tukaona kila kitu kwamba ni halali, tukaona kwamba yanajenga maisha yetu, lakini kumbe yalikuwa yanajenga kwa sehemu tu, yanajenga katika ufalme huu wa damu na nyama, lakini yanaporomosha ama yanatuporomoa katika ufalme wako, yanatuporomoa katika maisha yetu ya kiroho. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, twajiweka wakfu chini ya mkono kwamba wewe Mungu tumekuacha, tukajikuta kwamba hatufanyi hatutendi kama inavyostahili. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, twajitiisha chini ya mamlaka yako. Tunaomba neema yako Baba ikapate kutosha, tunaomba neema yako Baba ikawe juu yetu. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa, tunajiweka wakfu chini ya mamlaka yako Baba, tunajiweka wakfu chini ya rehema zako Baba. Tunaomba neema yako Baba ikapate kutosha kwa utukufu wako mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, unaweza Baba kutuona tena kwa upya, unaweza kutusaidia mchana jioni ya leo, ukatuelekeza namna gani ya kuweza kuishi. Lakini katika yote Bwana, yale yote ambayo tuliyekwenda nayo tukafanya kinyume nao, ni kweli tukajikuta kwamba tumefanya vyema katika ulimwengu huu, lakini tukajikuta kwamba tumepungukiwa katika ulimwengu wako Baba, tumepungukiwa katika ufalme wako. Tunaomba rehema Baba, tunaomba ukatutakase, ukatusafishe kwa damu yako takatifu. Neema yako Baba itoshe, neema yako Baba itoshe, neema yako Baba itoshe. Kwa mkono wako ulio hodari Bwana ukatusimamishe, Bwana ukatuimarishe, Bwana ukatuinue kwa utukufu wako Baba. Tufungulie ukurasa mpya sasa. Neema yako Baba ikatutoshe, mfalme wa amani, katika jina lako Kristo Yesu. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Hakuna kisichowezekana kwako Mfalme, nasi tunajiweka wakfu chini ya mkono wako hodari Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwambie Bwana akusaidie sasa kuweza kupembua, kuangalia, kuchambua, ili usije ukachotwa na maji. Wimbi likienda hivi usije ukachotwa na wimbi. Kanisa leo limechotwa na wimbi, tunakimbia huku na huku bila kujua, kwa sababu tunatafuta yale ambayo ni halali, na ni kweli ni halali, lakini tumeshindwa kujua yanayofaa ni gani. Bwana Yesu tusaidie, tupe neema ya kuweza kupembua, tupe neema ya kuweza kupembua. Tupe neema Bwana, tupe neema mfalme wa amani, tujalie neema Mungu mwenye nguvu, tusaidie mfalme wa amani, tusaidie Bwana. Fungua macho yetu ya kiroho, tufungue macho ya kiroho Bwana, tufungue macho ya kiroho Bwana, tusaidie mfalme wa amani, kwa rehema zako Mfalme, kwa utukufu wako Bwana, tujalie neema hiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna lisilowezekana kwako Bwana, hata kama tulikosa, hata kama tulishindwa, hata kama tulianguka, unaweza kutusamehe, unaweza kutuinua tena, unaweza kufungua fahamu zetu, unaweza kufungua akili zetu, unaweza kufungua mawazo yetu, unaweza kutufungua Bwana, ili tuweze kuona Bwana, ili tuweze kutembea Bwana katika jina njia zako Bwana. Unaweza kufungua fahamu zetu Bwana, ili katika hiyo Bwana tuweze kutembea sawasawa na mapenzi yako kwa uweza wako wa pekee Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako Baba na itoshe kwa utukufu wako mfalme wa amani. Najitiisha chini ya mamlaka yako, najitiisha chini ya uweza wako, najitiisha chini ya nguvu zako, kwa mamlaka yako mfalme wa amani. Rehema zako Baba zikaonekane zikitutendea Bwana. Tazama jinsi ambavyo Bwana wengi tumejikwaa, tunakimbia huku na huku, tunajaribu kuangalia hiki na kile, tunajaribu kuiga hiki na kile. Ni kweli vinaonekana kwamba vimebeba uhalali, lakini je, vinafaa kwako? Vinafaa kwako? Vingine vimebeba machukizo, lakini kwa sababu tumekuwa hatujui Baba, tumejikuta tunaingia ndani yake, mpaka tumejikuta tumebeba vitu vingine vya shetani, tumebeba vitu vya shetani, tumebeba vitu vya kuzimu, tumejiungamanisha na Baali Peori bila kujua, tumejiungamanisha na Baali bila kujua. Tunaomba Bwana Jalie neema ya kutambua hayo, ya kutambua, ya kufahamu, ili Bwana tuweze kutembea katika njia zako, tuweze kupambanua, tuweze kuelewa, tuweze kujua yale ambayo yanayotupasa sisi kuweza kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili Bwana tofauti ikaweze kuonekana, tofauti iweze kuonekana, tofauti kati ya watoto wako, tofauti ipate kuonekana Baba, uweza wako ukapata kuonekana, tukajengwe kutoka na yale ambayo yanayofaa yatokayo kwako, tukajengwe maisha yetu ya kiroho na yale yanayofaa kutoka kwako. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Rehema zako Baba zikatosha kwa utukufu wako mfalme wa amani, kwa rehema zako Mungu mwenye nguvu, ninajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Tunajitiisha chini ya mamlaka yako. Hakuna kisichowezekana mfalme wa amani, yote yanawezekana Mungu mwenye nguvu, yote yanawezekana Bwana. Unaweza leo hii ukabadilisha historia ya maisha yetu, unaweza kubadilisha sasa kufikiri kwetu, unaweza kubadilisha mtazamo wetu, unaweza kubadilisha kila kitu Bwana, unaweza kubadilisha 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 Bwana, unaweza mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu Baba yangu na Mungu wangu. Tujalie neema ya kutambua. Fungua macho yetu Bwana, fungua akili zetu Bwana, fungua fahamu zetu Bwana. Tujalie neema ya kutambua yale yanayofaa na yale yanayojenga. Tujalie neema hiyo, tujalie neema kupambanua, tupe roho ya kupambanua ili tuweze kutembea katika mapenzi yako. Yale ambayo yanayoshindikana kwetu Bwana yakapate kuwezekanika. Yale ambayo tuliyaona ni ya kwako na tukaona kwamba haifai kwetu yawezekane Bwana. Tengeneza nafsi zetu, huisha nafsi zetu, huisha nafsi zetu, tusimamishe Bwana ili tukaweze kubadilika. Wacha badiliko halisi likaonekane katika maisha yetu. Wacha fahamu zetu zikafunguliwe. Wacha Bwana ukapate kujichukulia utukufu Bwana, ukaonekane mfalme wa amani, ukajitukuze Mungu mwenye nguvu, ukainuliwe Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ikapate kutosha Bwana. Tujulishe yale yanayofaa kwako, tufundishe Roho Mtakatifu, tufundishe Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe kuyajua yanayofaa na yanayojenga, maana kwa akili za kibinadamu hatujui. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika uongozi wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji. Ukafungue fahamu zangu, ukafungue akili yangu, ukafungue, ukayafungue, ukafungue akili zangu, akili yangu ya rohoni ukaifungue, fahamu zangu ukazifungue, yale ambayo yamekuwa hayatambuliki kwangu, Roho Mtakatifu ukanifungue, ukafungue fahamu zangu niweze kutambua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ikapate kutosha kwa uwezo wako wa pekee na wa ajabu, kwa mamlaka yako mfalme wa amani, Mungu wangu na Baba yangu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu zikurudie wewe kwa utukufu wako mfalme wa amani. Nuru yako Baba ikapate kuangaza katika maisha yetu. Fungua fahamu zetu. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie kutembea katika zile njia zinazostahili, tusaidie kujua yale yanayofaa, yale yanayofaa kwa ajili ya Mungu, tusaidie kujua yale yanayotujenga, yatakayotujenga, yatakayotujenga, sio yatakayotubomoa. Kwa akili zetu hatujui, kwa akili zetu hatujui, kwa akili zetu hatuwezi kutambua. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Fungua fahamu zetu Bwana, fungua fahamu zetu Bwana, fungua akili zetu Bwana, tufungue Bwana, fungua fahamu zetu Bwana, tupe maarifa, tupe hekima. Tuhekimishe Bwana, tuhekimishe Bwana, tuhekimishe Bwana, tuhekimishe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Takatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, unaweza Baba, unaweza Baba, nasi tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu, kila nafsi iliyoko mahali hapa, anza nasi tena, tufunulie Bwana, tufunulie Bwana. Roho Mtakatifu, tushauri tunapokwenda makosa, tushauri, tushauri, tufundishe, tufundishe, turejeshe katika njia, ili tukapate kutembea katika yale yanayofaa. Imetosha sasa mambo ya kukimbia huku na huku, kujikwaa kila siku. Tunaomba Roho Mtakatifu, tupe kutembea katika usahihi, tupe kutembea katika njia zako, tupe kutembea katika njia inayofaa, tupe kutembea Roho Mtakatifu, tusaidie, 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 tusaidie. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu. Tumejikwaa kila siku, tunajikwaa kila itwapo leo, Tunahitaji kukuona, tunahitaji utembee na sisi, tunahitaji ukatufundishe, tunahitaji ukatuongoze. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twajiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatutoshe ili tuweze kutembea katika njia zako, ili tuweze kujua yale yanayofaa ni gani na yanayojenga ni gani. Tumekuwa tukipata hasara katika maisha yetu ya kiroho na hata kimwili, lakini leo Roho Mtakatifu tusimamishe tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukurasa wetu mpya ukapate kufunguliwa ili tukainuke sasa kutembea katika yale yanayofaa na tukaione faida katika maisha yetu ya wokovu na faida katika ufalme wako Bwana, hata siku ile ya mwisho tukapate kuwa na nafasi katika kuingia katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Twakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako katika jina la Yesu